Tuzungumze sasa kuhusiana na visababishi. Mazingira yana mchango gani katika kuchochea tatizo la gamophobia?
Tatizo hili linasababishwa na kitu kimoja ambacho huwa napenda kukisema, inaitwa biopsychosocial. Sitakiongea sana, lakini tunataka tuamini kwamba huenda huyu mtu amezaliwa tayari tu ana vinasaba tu vya uoga uoga, kwa asili amezaliwa anavyo, alafu alivyolelewa vilizidi kuvishamirisha vikazidi kuwa na uoga zaidi, na mazingira aliyolelewa yakazidi pia kushamirisha ule uoga ukazidi kuongezeka. Kwa hiyo habari ya vinasaba tusijadili kwa sababu tayari umezaliwa huko hivyo. Tunazungumzia hoja nyingine. Kuna tunasema past trauma, maumivu na viwewe mbalimbali ambavyo hupitishwa katika historia ya maisha yake, matukio ya kuumiza. Inawezekana amepitia kwenye mahusiano ya kuumizwa, mahusiano ya kuumizwa, na mpaka leo anakuwa tena hana imani tena na mahusiano mbalimbali. Na ndio maana huwa tunawatia moyo wazazi na walezi wafundishwe watoto wasiingie kwenye mahusiano mapema. Na siku za karibuni kama nilivyokuambia, ni kama tatizo linakuwa kwa sababu watu wanaingia kwenye mahusiano mapema. Unakuta mtu yuko primary school eti ana boyfriend. Sasa unajiuliza huyu anaenda kuolewa anaenda kuoa?
Sinajiandaa.
Sasa ukianza mapema chances za kupitishwa kwenye trauma zinakuwa kubwa. Kwa hiyo umekuwa naye la kwanza, la pili, la tatu, umepigwa tukio, yani mpaka unamaliza la saba ushapitishwa kwenye mahusiano ya kukuumiza kama matatu au manne. Unaingia tena form 1 mpaka form 4, unapitishwa kwenye mengine kama matano masita hivi. Unaingia 5 na 6 labda chuo, unakuta huyu mtu kapitishwa kwenye matukio kama 10 na kitu ya maana. Unajua ikifika hata hatua sasa inabidi aoe na kuolewa, anakuwa ashachoka kabisa. Hana uvumilivu na ustahimilivu wa kusubiri mtu yoyote tena kumsubiri. Hiyo ni mojawapo ya visababishi. Kwa hiyo kuepuka kuingia kwenye mahusiano mapema kutakusaidia kuwa na ustahimilivu, kwa sababu ukweli ni huu. Hata hivyo mahusiano sio kwamba yana raha mustarehe Januari mpaka Disemba. Huwa mimi napendaga kusema ndoa, yani hakuna baby Januari mpaka Disemba. Umeona? Yani kwenye ndoa ni kama ufunguo na kitasa, vinakubaliana ndo mlango unafanya unafunguka. Yani ufunguo haufanani na kitasa, ila vina namna vinakubaliana. Lakini nyingine tunasema ni ile kwamba historia ya manyanyaso katika maisha.